Mtu kama Karabaka na wote wako timu nyingine.
Ila kitu ambacho kinaumiza washabiki wa Simba ni Matola kuendelea kubaki.
Na ndio nasikia kocha kasema, kocha msaidizi kamteua, ana makocha wawili wasaidizi.
Hiyo ndio shida nayo. Ujue yani shida kwa sababu makocha sasa hivi kila anayekuja anaondoka, kila anayekuja anaondoka.
Shida ni nini mchungaji?
Alafu shida inaonekana ni yeye. Alafu yeye anaendelea kubaki. Kwani ina maana hakuna watu wengine wa kureplace hiyo nafasi? Ina maana kwamba kocha wasaidizi wako wakina Boko wapo, wakina nani wapo.
Nani?
Boko wapo waje wachukue nafasi yake, lakini yeye ni yeye tu.
Mapema, mapema.
Ina maana wachezaji wote hamna nchi nzima mpaka yeye kila siku. Kwa hiyo angepisha mwalimu, angekuja na benchi lingine. Lazima ampendekeze kwa sababu si ndo kamkuta. Lakini angemkuta Boko ingebidi ampendekeze aendelee naye. Kwa hiyo mimi kitu sijapenda. Sijapenda kuendelea kuwepo. Tungetamani kuwa na kitu kipya zaidi. Unajua kuna vitu ndani ya Simba hatutaki kuzungumza sasa hivi.
Kwani unafikiri
Lakini ndani ya Simba kuna watu wanaifanya Simba kama ni ya mali yao. Hiyo kitu ni mbaya sana hiyo.
Wanafanya Simba kama
Mali yao, hiyo kitu sio nzuri. Kwamba bila wao Simba haiwezi kwenda. Hapana.
kwa hiyo ndo akiwemo Matola.
Nasema wengi tu wanaifanya Simba kama ya kwao. Ndio maana safari nimeamua mimi mwenyewe kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti. Pao na mabadiliko.
Kwa hiyo unataka kumpindua Mangungu?
Sijui tutaenda kwenye kura. Atakayeshinda ndio atashika. Lakini na imani mimi nitakuwa chairman. Ngoja nikueleze kitu.
Utatoshea mchungaji?
Nakwambia hivi, kwa sasa hivi kuambia nitakuwa chairman watu hawezi kukuelewa. Lakini siku ya kura utakuta kura zimetosha. Kujua kuna vitu vingine, mentality ya watu kama zamani ilikuwa mwenyekiti wa Simba au Yanga lazima awe mzee. Sasa alivyokuja mtu kama engineer kwamba haiwezekani mwenyekiti akawa mzee, ni vijana wanaweza kaendesha gurudumu. Wakashangaa kaja na makamu wake na Yanga imepiga hatua. Kwa hiyo tunataka Simba nayo iongozwe sasa hivi na vijana. Wazee watupishe, wamefanya mazuri sana, wabaki kama washauri.
Sasa mchungaji, kwa mabadiliko hayo ambayo anahitaji Steve Barker, anamhitaji Edwin Balua, anamhitaji Karabaka, huku kuna Chama, kule kuna Aucho naye anatajwa. Pengine unafikiri mko tayari kuona mabadiliko hayo? Maana wanavyoingia hao kuna watu inabidi watoke, anatajwa Ahoua kuuzwa.
Shida bwana Mwigane nikiongea naye maneno yanakuwa mengi mpaka mimi nasahau. Sasa nishike lipi? Kwa sababu hapa nataka nisemee swala la fomu kwamba fomu zitatoka muda si mrefu. Nagombea wenyekiti. Na wewe umeniingizia hilo. Swala hili niko serious, nagombea wenyekiti wa Simba na nitashinda, nitakuwa chairman wa Simba, nitaiongoza Simba.
Hilo si limepita mchungaji?
Nilikuwa nataka niweke msisitizo kwamba mchungaji anaenda kugombea.
Kwamba sio jokes.
Yes, sio jokes, anaenda kugombea uwenyekiti wa Simba. Kwa hiyo watu wakae tension. Na imani nitakuwa mwenyekiti wa Simba.
Unakwenda kuchuana na Mangungu.
Kama Mangungu atagombea nitakuwa naye. Yeyote atakayegombea nitakuwa naye. Nimelisema mapema ili watu wajue. Wasishangae tu tayari mchungaji ni hilo limepita. Sasa turudi la kwako ulilosema la kuhusu nini?
Mpo tayari kupokea mabadiliko hayo? Wachezaji wengi sana wanatajwa kuingia na manake wanapoingia wengine watatoka.
Sasa una Aucho namba 6. Namba 8 unampeleka Chama. 10 unampeleka Ahoua. 9 unampeleka Mwalimu au unampeleka Soa. Huku unampeleka
Ahoua anatajwa kuuzwa.
au anatajwa lakini bado.
Mwalimu pia akasema huyu hata.
Basi Ahoua tunamtoa. 10 tunampeleka Chama. 9 tunampeleka Mukwala ama tunampeleka Salum Mwalimu. Alafu huku pembeni anatoka Kimnenisi, alafu huku pembeni anatokea huyu Mkongomani. Maana Simba tayari ni bingwa wa Afrika. Kama unampata Aucho na Chama pale katikati. Lakini hiyo unajua haiwezekani, labda jokes. Umpate Aucho namba 6, alafu Chama umpeleke namba 10. Hapa chini unampeleka Mwalimu, huku unampeleka Kibu Denis. Kibisawala anatoka upande huu huku. Simba bingwa wa Afrika. Lakini je, Simba tutampata kweli au jokes? Mnanichanganya mimi jamani.
Kwa hiyo kama mtawapata unaona Simba bingwa.
Simba bingwa wa Afrika. Aucho unampata namba 6, namba 10 unampeleka Chama.
Lakini Aucho amekuwa kama nanilia nakwambia nini? Tairi mkononi.
Mwe niwaambie kitu.
Akifika kimataifa haonekani.
Aucho ka improve akiwa Yanga, ka improve akiwa Singida. Si umeona? Kwa hiyo Chama ka improve akiwa Simba, akiwa Yanga na Singida, anarudi tena Simba. Maana yake Simba itakuwa strong kuliko unaofikiria. Na aliyebuni hilo swala anaonekana na akili nyingi sana. Umpate mtu kama Aucho, ila mimi Aucho mimi siamini mpaka nione kwa macho yangu kama Tomaso. Mpaka nione.
Mpaka uone. Unaona
Aucho Simba. Aucho afu na Chama. Haki ya Mungu.
majirani wajiandae.
Shughuli itakuwa nani?
Na inasemekana kama watakuja tayari wameshashiriki mashindano ya shirikisho, kombe la shirikisho.
Lakini bwana mimi siamini.
Kwa hiyo shirikisho watakuwepo.
Lakini mimi siamini mpaka nione kwa macho yangu.
Uamini?
Kumuona Chama Aucho ule ni muhimili.
Kwani Aucho
Yanga imetetereka mpaka leo kwa sababu Aucho hayupo. Wewe hujaelewa kitu. Yaani Yanga mpaka leo anahangaika, Aucho hayupo. Yaani mpaka leo Yanga unaona ana struggle. Aucho. Kila mtu anakuambia Aucho, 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 Aucho. Kwa hiyo kitendo cha Aucho kama kule anakuja, mimi nasema story bwana, mimi siamini mpaka nione kama Tomaso, mpaka aone kwa macho. Lingine ni kuhusu timu ya taifa kesho kutwa. Yaani katika vitu ambavyo tumepata bahati mwaka huu, tuseme tokea miaka 60 iliyopita, ni kupeleka timu 16 bora.
Kupeleka timu
16 bora. Yaani katika timu 16 bora Afrika si tumo. Kama tulikuwa sasa hivi labda 70, sasa hivi wa 16 bora. Yaani kwa viwango sisi ni wa 16 bora. Sasa kesho kutwa dunia inaenda kushangazwa, Stars anapita anaenda na patatokea vurugu kubwa sana pale Rabat, Morocco.
Waarabu
Lazima patatokea vurugu kwa sababu itabaki dakika 5, Stars anaongoza goli moja, referee akaongeza dakika 5 za kwake, bado Stars anaongoza goli moja, Stars anaenda finali.
mechi itakavyokuwa mchungaji.
Mimi nishaiona. Stars anaenda robo finali. Dunia itashangaa na kila mtu atashangaa. Na Gamondi akitua hapa atarudi tena huko huko Uarabuni, hawezi kubaki.
Wachezaji wakubwa Morocco.
Licha kusema hivyo kuna tetesi kwamba kuna wachezaji kama wanne hivyo wanarudi wanaenda Ulaya. Mawakala wale waona pale.
Wanaenda Ulaya.
Wanaenda Ulaya.
Kutoka ambao walikuwa wapo Taifa Stars.
Kutoka Stars wanaenda Ulaya tetesi.
Akiwemo nani?
Ah, hizi zingine siri, unajua unaweza kusema hivyo kuharibia. Lakini wengi pale wanaenda Ulaya.
Kuna mtu anatajwa tajwa pale.
Wengi wanaenda Ulaya. Hata yule Mabula.
Baka anatajwa.
Baka anatajwa, Mabula anabaka, hata Dickson anatajwa, hata yule jamaa yule Mwarabu yule Mwarabu Muhindi yule, Muhindi yule Tolu. Yule Muhindi yule naye anatajwa. Kwa hata kama alikuwa Ulaya ataenda kwenye timu nyingine kubwa zaidi. Ili mambo yawe mazuri zaidi.
Sasa mchungaji. Ah, aisee, hili swala linaniumiza sana.
Nakuumiza kugombea mwenyekiti. Ile ndio watu hata juzi nisikia watu halali. Tunapata habari za chini chini. Kwa sababu nguvu unayoingia nayo si mchezo. Na mimi nyuma na watu. Sio kwamba naenda hivi hivi tu. Mpaka naosikia tu anasema mchungaji agombea mwenyekiti. Ni kwamba nyuma na watu ambao wananiunga mkono kwenda kugombea. Unajua kuna watu sasa hivi hapa watasema, yaani watakuwa kama wanabeza. Wewe beza. Nikupe mfano. Marehemu Magufuli ambaye kusema mimi nitakuwa rais wa nchi, watu wakasema ah, wapi? Haiwezekani, watu wakacheka.
Kwa hiyo unaona unasema hii inawezekana.
Ndio mimi naenda kuwa president, watu watashangaa.
Mchungaji, utashangaza wengi.
Na watashangaa kweli. Kwa mara ya kwanza shabiki ambaye alikuwa wa kawaida anakuja kuwa mwenyekiti. Na ndio vitu vinavyotakiwa hivyo.
Una uchungu na timu yako.
Kumbuka ile Simba haina mwenyewe. Unajua kila watu wanasema Simba ile ina watu. Ile Simba haina mwenyewe. Yoyote ambaye anastahili kuwa kiongozi anatakiwa stahili. Mimi muundo wa Yanga naupenda sana. Muundo wa Yanga Afrika.
Kwa nini unakushawishi vipi?
Wazee zamani ilikuwa uwe mwenyekiti lazima uwe mzee kwanza. Katibu, mweka hazina lazima uwe mzee. Lakini mapinduzi yaliyofanyika kupitia engineer. Mimi napendaga mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinaonekana. Siangalii kwa sababu ni Simba au ni Yanga. Kitu kilichofanyika Yanga Afrika ni jambo zuri sana, ambao inabidi sisi tuige. Kuiga sio kubaya. Unaiga uongozi wa Yanga Afrika unaopeleka Simba. Hao viongozi washindane na kina nani? Na kina engineer. Sasa unashindana na watu ambao maono yao yanafikia mwisho na watu wanaanza moja.
Wana Simba mnajua, mnalalamika wewe, lakini mnajua kinachowaponza ni nini. Mnahitaji
Ukweli waga utakiwagi sana. Ila watu wanapenda sana uongo. Ukweli waga utakiwi. Ule muundo ule kwa Yanga ule kuanzia mpaka msemaji ule ndio ungekopiwa upelekwe Simba pale pap. Sasa hawa watu wagombanishe hawa. Yanga anakufa, yani atafungwa kuliko unavyofikiria. Sasa una wazee hao walioko huku. Unakonesha na wale vijana wamemtufunga mara 6, bado mara 4 ifike mara 10 kama walivyosema. Wanasema sitawafunga Simba back to back mara 10.
Na wana imani kabisa wanaiona.
Wanaweza kwa sababu tumefunga mara 6 au mara 4, ubingwa utachukua mara 10 back to back, wametufunga, wamechukua ubingwa mara 5, kwa bado mara 5. Sasa utakataa kitu gani?
Kwa hiyo inawezekana msimu huu pia ngoma ikawa ngumu.
Vijana wana maono ya muda mrefu. Watu wazima wana maono ambayo sio muda mrefu. Ndio maana hata katika shughuli vijana ndio wanatakiwa wafanye kwa sababu wana maono ya muda mrefu. Ndio nakitamani Simba kiwepo hicho.
Wewe uko tayari kugombea?
Mimi nitagombea kwa sababu katika uzee bado, mimi bado kijana. Umeona bana, nitagombea uongozi wa Simba na nitakuwa mwenyekiti wa Simba na nitaiongoza Simba na kutakuwa na mabadiliko makubwa mno na watu hataamini. Yule ambaye hamuoni kwamba anafaa ndio anayefaa. Jiwe waliokataa waashi ndio jiwe la pembeni ambalo linafaa kujengea kwa kila kitu. Kwa hiyo safari watamuona mchungaji ndio mwenyekiti wa Simba na watu wakae attention kwa kunipokea kama mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Wewe kama mwenyekiti unatamani uende na nani wale viongozi wengine?
Mimi nitakuwa na cabinet yangu. Umeona bana, cabinet yangu mimi ninayo ambayo nitakuwa natembea nayo. Bahati nzuri mimi ni msomi, nimetembea nchi mbalimbali. Sasa kuna watu wanazungumza kigezo cha fedha. Ukiwa mwenyekiti, fedha inakuja yenyewe kwa ajili ya kuiongoza klabu. Lakini ukisema kwamba eti unaingia na fedha zako, ina maana utawaburuza watu kwa sababu una fedha. Mimi nitasimamia katika haki na kuhakikisha Simba inapata maendeleo makubwa sana mwaka huu. Yeah.
Unatamani shabiki gani uwe naye pale kwenye
Cabinet nitahitaji baada ya kushinda kwamba nitahitaji na
Sasa saizi una matamanio yako, unatamani nikiwa pale fulani awepo.
Kwanza kwa kifupi na kuibia. Nikiwa chairman wa Simba lazima Mo niwe naye.
Mo, tajiri.
Lazima ni kijana yule, lazima nitembee naye.
Unaanza na tajiri.
Nitakuwa nadhani na tajiri nitakuwa na yule. Jeruti atakuwa katika cabinet yangu. Katika cabinet pale juu nikiwa chairman, mwenyekiti, mimi ndo mwenyekiti, mwekezaji upande wa mwekezaji huko atakuwa Mo pamoja na Jeruti, nitampandisha pale katika wale wawekezaji watatu na yeye aendelee kuwepo. Nitafanya hivyo. Pili, Msimbazi kuna vitu nitavibadilisha kuanzia lile jengo. Lile jengo lazima livunjwe, zijengwe ghorofa 21. Kariakoo. Katika lile jengo kutakuwa na supermarket mle ndani, kutakuwa na hosteli, kutakuwa na gym, kutakuwa na supermarket na kutajia vitu hivyo. Kutakuwa na sehemu watu wakitaka kwenda kwenye klabu yao wanapata muda wa kuzungumza, ukumbi wa kuzungumza. Kutakuwa na vitu vingi mle ndani ambavyo nimevipanga mle ndani. Na mwekezaji akijenga ile jengo anaweza katumia labda miaka 30 au ijayo kwa ajili ya kulipa gharama zake. Sisi tunaweza tukawa juu tukampa gorofa za chini, tutaona jinsi gani mambo atakavyokuwa. Hiyo ni moja. Au muda ni mdogo. Nataka nikupe hata hivyo. Na nondo nyingi. Na nondo nyingi zinaweza kubadilisha. Pili, muundo wa uendeshaji nitabadilisha mambo mengi sana ndani ya Simba. Mengi sana. Pili, kutakuwa na masales. Kazi yao watakuwa wanazunguka wilayani, mikoani, watu kulipia kadi. Na kutakuwa na target nawekea watu wa wilaya na mikoa. Atakayefanya vizuri atakuwa anapewa incentive kubwa kwa sababu ya kukusanya mapato kwa ajili ya Simba. Mpaka vijijini watu watapata kadi. Kuanzia wilayani, kata, kijiji, serikali ya mtaa, wilaya, tarafa, mpaka wilaya mpaka mkoa. Kutakuwa na watu tutakuwa tunawapa target ndogo ndogo. Na tutatangaza mkoa fulani umeachieve target kwa ajili ya watu kulipia kadi zao. Na kutakuwa na masales kazi yao kwenda kufuatilia mambo yao, tutakuwa tunawalipa kama klabu. Kwa hiyo klabu itakuwa na hela nyingi zaidi kuliko hela ya mwekezaji. Ya, kwa sababu tuna wanachama wengi sana mpaka vijijini, lakini wanatamani kutoa ilicho nacho, lakini watatolea wapi? Kwa hiyo kadi zitagawiwa mpaka vijijini kule, watu watakuwa wanalipia kwa mwaka. Kwa hiyo kuiendesha klabu itakuwa ni kazi nyepesi. Sisi upande wa Simba Sports Club tutakuwa na hela nyingi kuliko hata kwa mwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji atakuwa tuburuzi kama sasa hivi tunavyoburuzwa. Kwa hiyo ni Simba ambaye anatupeleka katika muundo ambao kila mtu ataitamani kuwa nayo.
Bwana we, mchungaji apewe timu.
Kwa hiyo mimi hiyo nimekueleza kwa kifupi tu. Kwa kifupi bwana, muundo na ambao nitakutengeneza Simba na mambo ambayo nitabadilisha ndani ya Simba. Pili, kitu cha kwanza kabisa, wale wachezaji wa zamani watathaminiwa na familia zao. Yaani wachezaji ambao wamewahi kutumikia Simba, familia zao kuna percent watakuwa wanazipata kwa kila mwezi. Nitatengeneza ndani ya klabu watu ambao wametumikia Simba na viongozi ambao walipita ndani ya Simba, ambao walifanya mazuri ndani ya Simba, kuna percent watakuwa wanaipata kwa ajili ya mchango ambao walitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nimeyapanga kwenda kuiendesha Simba katika mambo ya kisasa zaidi. Pili, nitakaribisha wawekezaji zaidi ya Mo, watakuwa wamesema zaidi ya watatu, lakini naomba tutatengeneza nani wafike hata watano ili Simba klabu iwe na nguvu zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana tutayafanya ndani ya klabu. Kuna mageuzi nitayafanya makubwa mno. Hichi kichwa kina akili sana. Kama niliweza kuandaa shindano dogo la juzi la mashindano haya ya nani ya Simba na Yanga Na mimi usikuta mimi nimewachia, lakini nikasema idea yangu imefanya nini?
na ukapigwa.
Idea imefanya kazi. Nikamwambia wagombane kwa sababu wana shida hela, ngoja wagombane huko. Idea ndogo nikaifanya na ikafanikiwa. Je, kuendesha klabu kama Simba si kazi nyepesi tu. Hiyo tu nimeonyesha kwamba naweza. Nikawakusanya washabiki sio wa Simba tu, wa Namungo, wa Yanga, wa Simba, nikaweka sehemu hii moja na game ikachezwa na watu wakaenjoy. Sasa kuiongoza Simba ni kitu gani? Kwa hiyo mimi nasema mimi nina kitu kikubwa na najijua kitu gani naenda kukifanya na Simba jinsi ya kuiendeleza. Msimwangalie mtu kwa mtazamo wa kitu fulani, mwangalie mtu maono yake yakoje. Maono ndo yanasababisha kitu kubadilika kuliko kile tunachokiona leo. Kwa hiyo Simba naenda kuigeuza, wakinikubali kwa mwenyekiti wao nitaigeuza Simba na kila mtu ataikubali. Na muundo huu najua hata Yanga atauiga. Ndio maana kuna nondo nyingi sitaki kusema, ziko 16 ambazo naenda kukubali. 16. Hapa nimeweka mbili tu, ziko 16 ambazo itashangaza dunia. Tuna mtaji wa watu. Kwani mtaji hautumiki? Shida ni nini? Na watu wanaipenda klabu yao mpaka wanalia. Kwa hiyo ukimwambia fanya hivi anafanya. Shida ni nini? Wanashindwa wapi? Kwa hiyo nawakaribisha sana watu waniunge mkono kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Shukrani sana bwana.
Mungu awabariki sana.